Zenu wasikilizaji wangu wa kipindi changu cha imani. Kipindi cha leo kinahusiana na mama wajawazito. Mama wajawazito kwa imani zetu za Uswahilini au za mababu zetu, huwa tunaamini kwamba mtu anapokuwa mjamzito kwanza hatakiwi kukaa mlangoni. Huwa mlangoni kunakuwa na mambo mengi, kwa sababu sisi zamani tulikuwa tukiambiwa mtu kukaa mlangoni, sio ukijifungua mtoto anakuwa hatoki, yaani kunakuwa na mambo mengi. Unaona? Na kitu kingine kwamba na kweli kwamba anaposema kukaa mlangoni ni kweli, kwa sababu huwezi kukaa mjamzito mlangoni. Anaweza labda mtu akaja akapita bahati mbaya kwa pamoja. Wazee wetu walikuwa hawapendi kulitamka lile neno kwamba lina maana gani. Walikuwa wanatudai kwamba mtu kaa mlangoni utakuwa ujifungue sio nini, yani mambo kibao. Lakini mwisho wa siku neno kwamba unapokaa mlangoni anaweza katokea mtu kakimbizwa akaja akakuvamia. Ila napo kuna kingine tena kinachohusiana na imani kwamba sisi wajawazito tunatakiwa usile utumbo. Ukipenda sana kula utumbo kwenye ujauzito, mara nyingi ukijifungua mtoto utumbo yani anajivingirisha na utumbo. Hiyo ni kweli na watu tunaona, na hata mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kula utumbo nilipokuwa mjamzito, na bibi yangu alikuwa ananiambia usipende kula utumbo, utumbo utafanyaje? Mtoto akijifungua itakuwa hivi. Na kweli nilipojifungua ilikuwa hivyo, kwa sababu nilikuwa ni mambo ya hospitalini, daktari hakuweza kuongea mengi. Na kingine kwa kwetu Uswahilini, mtu anapokuwa na uchungu huwa kama hospitali ni mbali, huwa tunatumia kanga, tunafunga mafundo. Ukiwa unafunga fundo la kanga unatamka kwamba kwa wewe mjamzito, nalifunga ili fundo la kwanza, nafunga la pili, najifunga yani mimi mwenyewe. Ukishafunga unamwandaa mjamzito wako, unamvalisha lile tenge, analivaa. Akishafika mlangoni hospitalini, unatakiwa mumkumbushe afungue tena. Kwa kweli ukifanya hiko kitendo na kweli huwezi kujifungulia jamani, mpaka unafika hospitalini. Yaani unaweza ukasema kwamba ni yani mambo ya kijinga, lakini ni yapo na yanafanyika na yanaendelea, na kweli hivyo vitendo vipo. Mtu unakuta anauma uchungu hospitalini mbali pa kujifungulia, kwa hiyo anachukua nini? Tenge lake alolivaa mjamzito, mnamfungia mafundo na mnamnuia. Mkishamnuia akifika tena hospitalini mnamkumbusha mjamzito, anafungua. Na kitu kingine huwa kwa kwetu tunakataza mtu anapokuwa mjamzito asifunge kanga. Yaani utakuta mtu mwingine kama mjamzito anajifunga mafundo. Yaani kujifunga nayo inakuwa ni mbaya mtu anapokuwa katika hali kama ile pale. Na kitu kingine tena kwa kwetu sisi kwa huku Uswahilini, kwa mambo ya imani yetu, huwa tuna imani kwamba mtu anapochelewa kujifungua kuna dawa inachemshwa. Hiyo dawa ikishachemshwa mjamzito anapewa. Akishapewa hiyo dawa kabla hujainywa unaweka kikombe mbele. Mjamzito kabla hajaenda hospitali anachukua ile dawa, ni binzari. Anachukua ile dawa anainywa. Akishainywa anachukua kikombe anakirusha kwa mbele. Hatakiwi kurudi tena nyuma, kwa sababu akirudi nyuma anakuwa sasa kama kajifunga. Na hiyo nayo inatokea na watu wanafanya hivyo, na Mwenyezi Mungu anawasaidia, wanajifungua salama salimini. Pamoja kuna wengine wanazidisha dawa, kwa sababu unapoambiwa unywe dawa kama hiyo usinywe ukapitiliza, kwa sababu yule ni mtoto. Umeona? Unakunywa tu ni kidogo tu kama ada yani. Umenielewa? Na kingine huwa tunatumia mpapai mizizi yake. Ukiona mjamzito labda amekaa kwa muda mwingi bila kujifungua, wanachukua ile mipapai mizizi yake inachemshwa, anapewa. Ukishapewa ile pale ndani ya dakika 5 10, inategemea na kiuno cha mtu. Ukikaa ndani ya dakika 5 15, Mwenyezi Mungu anaweza kukupa wepesi, ukifika hospitalini ukai sana, unajifungua. Na kitu kingine nacho mazoezi. Kwa sababu unapofanya napo mazoezi unapokuwa mjamzito, kujifungua rahisi na inakuwa ni vizuri. Tofauti na mtu unapokuwa mjamzito unakuwa umekaa ufanye mazoezi. Na kingine kwamba kwa sisi kwetu tunapo Uswahilini swala la mimba nalo huwa tuna imani kwamba hutakiwi kutembea peku. Yaani mjamzito kwa huku kwetu unapokuwa na mimba basi unatakiwa uwe unavaa ndala masaa 24, hutakiwi kutema mate ovyo, kwa sababu kila binadamu ana roho yake. Mtu akichukua mchanga au mate akiyafunga, unakuwa shida sana kujifungua. Utakuta mtu anakaa siku 3, siku 4, siku 5. Kwa mpaka huku wazazi wetu wahangaike, mtu ndo mwisho siku anafanyaje? Anafunguka, anajifungua. Imani zetu ndio hizo sisi tunazozifanya, na Mwenyezi Mungu atujalie tunajifungua salama salimini na tuna watoto wetu. Kwa hiyo tuzingatie tu kwamba kwenye unywaji wetu wa dawa usipitilize. Na tunapoamua kufanya kitu unatakiwa uwe na imani, kwa sababu pamoja sasa hivi watu wengi wanakuwa na imani za kizungu.
Yaani mtu akiona kitu fulani anafanya hivi, labda nikachukua hivi, lakini kwa sisi imani zetu zinatusaidia na watu wanarudi na watoto wao vizuri salama salimini, na ambao wanakiuka masharti kwamba anaambiwa usifanye kitu fulani na wazee wanafanya na kweli wanakuja kuyaona majuto. Mtu anapokuambia acha, utaki, basi utakapokuja kujifungua utaiona. Asanteni sana.